Ni mke mwema. Amina. Mke wangu nakushukuru pia. Nashukuru pia kwamba umekuja, umeacha shughuli zako ukaja Mwananyamala tena, hujachoka kumtafuta Mungu. Na kama vile Mithali 8:17 anasema, na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na hiyo bidii ambayo unaiweka kumtafuta Mungu, acha kuonekanie tena siku ya leo. Amina. Asubuhi tulianza na somo ambalo lilikuwa linahusu, ambalo lilikuwa ni kama onyo ambalo tulipewa kama kanisa. Na alisema tujihadhari na vidonda vya ndani. Na tukaongea mengi. Nitapita tu kwa machache kwa wale ambao kuwepo, tutawapatia tu kasentesi kadogo. Lakini leo tutaenda tena yani somo letu la sasa itakuwa ni tiba ya yale majeraha, ya vile vidonda vya ndani. Asubuhi tulisoma kitabu cha Mwanzo 37, 18, 20 mpaka 21. Kisha tukarukia mpaka kwa 27. Mwanzo 37, 18 mpaka 21, tukaruka 27. Ila kipata wa muda na wakati unaweza kusoma hiyo Mwanzo 37 yote ili ukaelewe zaidi. Tukasoma kitabu cha pili ilikuwa ni Luka 17 mstari wa kwanza, tukaruka kwa watatu na wanne. Na kitabu cha tatu ambacho tuliongelea asubuhi ilikuwa ni Mathayo 5:11 mpaka 12. Na tulipokuwa tukiongelea pale asubuhi tukasema tunaposema vidonda vya ndani hatujamaanisha vidonda vya tumbo. Hatujamaanisha vile vidonda ambavyo viko ndani ya mashine ya kusaga chakula. Hatujamaanisha hivyo vidonda. Maana Mungu katika uumbaji aliumba aina mbili ya ulimwengu. Mungu aliumba ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho yetu ya kibinadamu. Pia akaumba ulimwengu wa mwili ambao tunauona wote, ambao mna watu, wanadamu, kuna wanyama, samaki, udongo na kadhalika, miti. Na alivyomuumba mwanadamu, mwanadamu ni kiumbe pekee ambao ana sehemu ya huku na kule. Na mwanadamu naye alivyo, wewe ulivyo hapo, una utu wa ndani na utu wa nje. Utu wako wa nje ndio ule tunaouona, unavaa, unapendeza, unatembea, unakula, ule ni utu wa nje. Lakini utu wetu wa ndani ni vigumu kuona kwa macho ya nyama. Na tunaposema vidonda vya ndani, tunamaanisha yale majeraha yaliyotukumba ule utu wetu wa ndani, yaliyogusa mpaka nafsi yako. Na kama vile majeraha ya mwili, mtu unapojeruhiwa kwenye mguu, mkono au sehemu yoyote, moja kwa moja tunakimbilia hospitalini ili tupate tiba, ili tuonane na madaktari, tuonane na manesi watuhudumie. Na nikasema na vidonda vya mwili huwa kwenye hospitali hawavihurumii. Ikibidi kuvifyonza wanavifyonza vizuri, ikibidi kuvikanda vinakandiwa vizuri mpaka damu itoke, usaha wote utoke. Ikibidi kufika kwenye mifupa watafika mpaka tu upone. Amen. Na tukasema kama utu wetu wa nje, kama hii mwili inaweza ikajeruhiwa, vile vile nafsi nayo pia inaweza ikajeruhiwa.
Na bahati mbaya, haya majeraha ya nafsi wengi hatutafuti tiba yayo. Wengi tunaishi nayo, tunayagugumia, tunaendelea kuwa nayo, na yanaendelea kutusumbua, yanaendelea kutuumiza, yanaendelea kutuangamiza. Tukasema kama vidonda vya mwili visipopata tiba vinageuka vidonda sugu na vinapelekea mwishowe hata mguu kukatwa. Na hata kama ilikuwa ni ile mashine ya kusaga chakula, vidonda vikiwa ni vingi vinapelekea mwishowe mpaka ile mashine wanaitoa. Vile vile vidonda vya ndani vinatesa watu, na wengi vimeshakuwa sugu, vimeshakuwa vya miaka na miaka na vyapata tiba bado. Na tukasema hivi vidonda, unaweza ukamwona mtu kwa nje anapendeza kama ulivyo hapo, umevaa vizuri, unatembea kwenye gari lako nzuri, unaishi ndani ya nyumba yako nzuri, yaani unapoonekana nje uko vizuri kabisa, lakini Mungu anayecheki ndani amejua uko salama. Unaumia vikali, una maumivu makali ndani yanasababisha wewe ni mtu wa majonzi kila siku. Asubuhi unanawa maji, majonzi yanatoka, tunakuona uko vizuri, unapaka mafuta, unapendeza, lakini usiku unalia. Na wengine kwa kushindwa na kutokupata dawa, haya majeraha yalisababisha wajiue. Wengine wamejitupa juu ya magorofa wakaanguka wakafa. Wengine walijitupa tu kwenye barabara wakajitupa kwenye gari wakafa. Wengine walikamata panado kama 20 wakameza wakafa. Wengine wametafuta sumu yoyote ile wakajiondoa sababu ya haya majeraha ya ndani. Na ndio maana asubuhi tulisema sana tujihadhari nayo, maana hatuishughulikii sana na inatusumbua, inatutesa, tunashindwa hata kumwabudu Mungu wetu jinsi itakavyo. Wengine wako wanasifu, wanaabudu, wanamtukuza Mungu, huko unawaza, uko unajiuliza maswali, uko unalia, unakaa kukiti lakini uko unalia. Lakini mchana wa leo Jehova Rafa yuko mahali hapa, ataenda kukutibu na utakuwa salama. Amina. Haijalishi imeshakuwa ni vidonda sugu, haijalishi imeshafikia degree ile ya tatu ambayo tunakwambia kidonda chako kinafika kwenye degree ya tatu, yaani kimeshaanza karibia, kimeshafika kwenye mishipa, kinaanza karibia mfupa, yaani kinakuwa kikubwa mno. Lakini Yesu yuko mahali hapa na atakupa tiba. Amen. Na tukasema tunaposikia mtu kajeruhiwa, moja kwa moja tunauliza amejeruhiwa na nani? Na swali la pili tunajiuliza, amejeruhiwa na nini? Amina. Na ile kwa kutafuta kujua nani kamjeruhi yule mtu katika majeraha ya ndani, wengi wanajeruhiwa na wale watu wao wa karibu, wale wapendwa wetu, wale tuliowathamini tukawekeza mpaka na siri zetu za ndani, wale tunaoishi nao, aidha ni mume au mke, mzazi ama watoto, ndugu kwa ndugu. Anaweza kawa ni yule bosi wako kazini, ama yule mfanyabiashara mwenzako, Chuoni, anaweza kawa mwimbaji mwenzako kanisani, mhudumu mwenzako, na akakuumiza vibaya. Na kuna kinachoumiza sana kama kutendewa jambo mbaya na mtu uliyemwamini, mtu uliyemkabidhi siri, unihifadhie, usimwambie mtu. Alafu kesho kasikia siri lako limeshavuja kule, mtaa wote umeshajua. Pengine uko na maradhi au kukojoa kitandani, samahani kwa ile neno. Alafu ukamwambia rafiki yako, rafiki yangu mimi na tatizo moja mbili tatu, ili akusaidie, lakini yeye pale akusaidie akaenda kutangaza mtaani. Unapopita, ya kikojozi, ya kikojozi, dada mrembo, mrembo kikojozi, na inakusumbua, inakuumiza. Na kila mara unapomwona yule rafiki hutaki hata kumsalimia, unamwona ni adui mkubwa, na ile mawasiliano ulikuwa naye yanavunjika, unayaondoa. Anaweza kuwa mume, mmeoana vizuri, ndoa ikaanza vizuri, lakini kesho mume alipopata pesa, mume anaanza kutafuta wasichana wadogo kule nje, na hizo habari bahati mbaya unakutana nazo, ama we mwenyewe unamkumbania ule, inauma, inaumiza vikali. Anaweza kuwa ni ndugu marafiki amekuwa mkimfanya naye huduma pamoja, hata kwenye kwaya kwa mfano, afu huyo ndugu akaenda sehemu akakuongelea maneno ya uongo ambao wewe hukuyasema, yaani kabisa yanakuenea vizuri na ushuhuda analeta, na ulipokutana na yale maneno ukaumia vikali, na wengine waliacha huduma, wengine wakaacha kwaya sababu ya yale makwazo. Yale tulikuwa tukiongea asubuhi na tukaongea mengi, tukaongea habari za Yusufu ile Mwanzo 37. Tukaona jinsi Yusufu waliomjeruhi walikuwa ni ndugu zake wa damu, waliotaka kumuua walikuwa ni ndugu zake wa damu, sio mama, yani baba mmoja, hajaokotwa njiani, yani wamezaliwa na baba huo mmoja, kama vile tulivyo sote hapa kanisani tunaye baba mmoja aliye mbinguni. Lakini je, kwenye maisha yetu